Kama unakumbuka vizuri, ilikuwa ni Februari 2018, kuna mwanafunzi aliuawa kwa kupigwa risasi na inadaiwa kwamba alipigwa risasi na polisi wakati wa kutuliza maandamano ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Mwanafunzi huyu alikuwa anafahamika kwa jina la AKWELINA Akwelini. Alikuwa anatokea Moshi, Kilimanjaro, huku Rombo. Mimi nimefika Rombo nikasema acha nije nione maisha ya familia ya marehemu AKWELINA yanaendaje kwa sasa maisha yao. Unaliona hapa mbele, hili ni kaburi sasa la AKWELINA mwenyewe. Amelala hapa. Aliuawa Dar es Salaam, amelala hapa. Hapa ni nyumbani kwao Rombo, Moshi, Kilimanjaro. Jina linasoma AKWELINA Akwelini. Alizaliwa mwaka 1996, amefariki mwaka 2018 tarehe 26 mwezi wa pili. Sina mengi sana ya kuzungumza. Najaribu kuwaza vile ambavyo familia ina feel kwa mtoto wao ambaye alitoka nyumbani Rombo kuelekea Dar es Salaam kwa ajili ya masomo, alafu unapigiwa simu kwamba mtoto wako ameuawa. Mimi naitwa Riki na hii hapa ni Rick Media. Mzee wangu, shikamoo.
Naam, marhaba.
Habari ya siku nyingi.
Salama ndugu yangu.
Rombo anasemaje?
Rombo sisi hatujambo. Naam.
Mmetunyima nini bwana?
Huku ni ndizi tu tunakula.
Okay. Mzee, mimi kidogo ningependa kufahamu jina lako kamili.
Jina langu ni Akwelini.
Okay, AKWELINA, okay.
Akwelini Shirima.
AKWELINI Shirima. Ulikuwa na watoto ngapi mzee wangu?
Ni watoto 8.
AKWELINA alikuwa ni mtoto wangapi?
AKWELINA alikuwa mtoto wa sita. Wa sita.
Mtoto wa sita. Okay, na wengine pia wapo. Okay. Sawa. Maisha ya huko yanasemaje mzee wangu?
Maisha magumu.
Okay. Lakini tukikutana kama hivi tuko hai, tunashukuru Mungu. Kikubwa ni uhai. Okay. Maisha baada ya yote kutokea mzee wangu kumpoteza kijana wako,
Naam.
nini ambacho kwa sasa uko nacho akilini?
Mimi tangu mtoto wangu apigwe risasi sijawa mtu mpaka leo. Maana nilikuwa namtegemea. Nilikuwa namtegemea AKWELINA. Nilikuwa namtegemea basi. AKWELINA huyo kapigwa risasi. Basi nikawa sina namna, sina jinsia, sina lolote la kufanya lile. Wakaja hapa wakasema, oh mzee pole, tutakujengea nyumba. Ile nyumba mpaka leo haionekani. Mzee tutakupa kitu cha tutakutunza, talea na wadogo zako AKWELINA. Basi sijaona lolote lile pale mpaka kesho. Nikawa nimekuwa bubu.
Turudi nyuma kidogo mzee wangu.
Naam.
AKWELINA alikuwa ni mtoto wa aina gani katika makuzi yake?
AKWELINA kwa kweli ni mtoto alikuwa mstaarabu, ni mtu amekwenda mbele. Nikasema ataniokoa. Na mimi nikafunga room kanda nikapambana naye. Sasa mwisho wake AKWELINA huyo safari.
Na wakati wa makuzi ya AKWELINA, ndoto yake ilikuwa ni nini hasa?
Ndoto ya AKWELINA alikuwa ni mtu mzuri wa kuchapa kazi, asome, apate kibarua, anisaidia nisefu nitoke kwenye ule utoto. Nikawa na fimbuzi, nikauza fimbuzi hapa, nikawa na ng'ombe, nikauza ng'ombe kwa ajili ya AKWELINA huyo huyo, na kupa pesa vya watu kwa ajili ya AKWELINA huyo huyo. Leo nikaashiria patupu, hakuna mtu amenisaidia wala kunipa hata pole afueni ile.
Sawa, umesema AKWELINA alikuwa ni mtoto wa sita kati ya watoto 8.
Naam.
Ndugu zake wengine, inamaanisha kaka zake au dada zake ambao wako nyuma, walibahatika kufikia elimu ambayo AKWELINA alikuwa ameipata?
Naam. Hapana.
Kwa alikuwa ni mtoto pekee ambaye alifanikiwa kufika chuo. Okay.
Wengine walikuwa wamesoma, serikali ikasema itawasaidia. Baka shule wakafeli. Leo wanahangaika hangaika tu.
Ndoto za AKWELINA alikuwa nani? Ndoto zake.
Mtoto wa AKWELINA Ilikuwa ni nzuri, akomboe ndugu zake, anikomboe mimi na achukue familia yake. Sema baba mkifanikiwa nyumba kama ile alifunja atajenga house nyingine ile. Sasa nakuta hakuna tena.
Nakumbuka wakati wa baada ya tukio kutokea,
Naam.
waziri ambaye alikuwa katika nafasi kipindi hicho alisema kwamba atafanya kitu chochote kwenu. Vipi ahadi zimetimia?
Hakuna.
Wala kuna mawasiliano yoyote yaliyokuwepo kati yenu na serikali?
Hakuna.
Kuna ufuatiliaji wowote wa kisheria ambao mlijaribu kuufanya ili muweze kupata haki ya mtoto wenu?
Unajua ukifuatilia atasema utakwenda kwenye ofisi hii, utakwenda kwenye ofisi hii, utakwenda kwenye ofisi hii. Mimi ni mzee sasa kufuatilia. Akaja mtu mmoja akamchukua mama, twende mkuu. Akaenda mkuu kwa mkuu wa mkoa, mkuu sio mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya. Sasa mama akarudi, wakasema sio aliwaambia nini? Akamwambia wewe unahangaika tu mama, familia tu limetokea limetokea. Utamfuata nani atakusaidia? Basi tukawa bubu mpaka leo hii.
Miaka 7 bila.
Miaka 7 hamna ripoti yoyote ile ya serikali. Labda kama leo mlivyokuja hapa leo. AKWELINA ningemuona leo hii, leo ningemuona, ningefurahi. Ningefurahi sana, lakini basi sitamweza kumuona tena. Ningefurahi ningemuona AKWELINA kweli ndio huyu. Ningesema ningetangulia yeye akabaki.
Nini ambacho kwa sasa unatamani watu waweze kukusaidia mzee wangu?
Mimi natamani kweli kama serikali ipo au watu wako wanisaidie. Kitu nachoomba kama kweli kuna serikali, wanipe nyumba walioniahidi. Hilo ndio nasema. Serikali ukasema tanipa pesa, ile pesa ya serikali siioni mpaka leo hii. Basi nikaona mwanangu kashapotea, amepotea, kashafariki, kashafariki. Maana sasa utafuatilia nini? Unaona bwana? Sasa mwanangu kashapotea, kashakufa basi. Sasa serikali imekutupa, kama serikali inaelewa ndio amempiga risasi basi.
Okay. Wakati unapokea taarifa ya kifo chake ulikuwa wapi?
Na kifo cha AKWELINA. Kifo cha AKWELINA nilipata ripoti hapa kwenye mwezi, kwenye saa 3 saa 4 nikiwa hapa nyumbani hapa hapa. Nikaona watu wakija tu, mimi hakuna taarifa za basi kuaminika. Niona watu wakiminika tu, nikasema nini? Hao wanakuja kwangu. Nikashangaa, kwani hao watu wanakuja kwangu wengi namna hii? Wakamuita mama. Mtu mmoja akamwambia mama AKWELINA amekufa.
Ni jirani aliyesema hivyo, ni mtu mwingine?
Jirani akamwambia AKWELINA amekufa. Mimi naona watu wanakuja tu, watu wanakuja tu. Mimi sijui. Nikasikia mama anapiga kelele. Nikamwambia mama, nini mbona unapiga kelele? Akaniambia oh, AKWELINA amekufa. Nikamwambia nakwambia. Akaniambia wewe ngoja utaona watu. Watu wakaja pa wengi kweli kweli. Wakanikamata, wakanikalisha hapa. Nikamwambia mzee, nikamwambia naam. Najua mama ameharibika. Nikamwambia nani ameharibika? Kaingia AKWELINA amepigwa risasi kule Dar es Salaam amekufa. Wakanishika ko. Ili nipate kuruka juu. Wakanikaba. Wakanikamata kwa nguvu. Nikapiga kelele. Sasa watu wakawa wamejaa hapa, wakaambia mzee wacha tulia tu. Ndio hivyo mambo yalivyokuwa dunia. Basi nikamwambia bwana, kama ndio hivyo tunashukuru Mungu. Nikakaa hapa na watu. Tukakaa hapa sana na watu wakaja hapa, watu wengi. Wakaja watu wengi, wakaja watu wa serikali. Tukakaa nao hapa, pia mzee ndio hivyo, maaskari wakaja hapa. Mzee ndio hivyo, pole. Nikamwambia asante sana. Pole. Basi
Unajua, ukizingatia mwanao alikuwa na miaka 22 by that time anapata changamoto hiyo, ni mtoto wa kike, unaletewa taarifa ya kwamba ameuawa kwa kupigwa risasi. Ilikuwa ni ngumu sana kuamini, na bila shaka kwa sababu ya aina ya kifo ambacho alikuambia kwamba amepigwa risasi. Uliwaza nini kwenye kichwa chako?
Liwaza sasa, yeye Mungu Baba, yeye anasoma leo anapiga risasi. Yesu mwanachama, yeye ana siasa, yeye sio CCM wala sio Chadema, yeye anapambana kutafuta riziki. Leo unasikia ameuawa. Kama ni CCM kweli, CCM kweli, kama Chadema kweli, Chadema kweli. Basi nikamwambia jamani, kama ni CCM imemuua serikali na kufuli yake ndio afanye mambo hayo, basi kaka nikatulia, sikuomba tena kitu. Mimi kwa kweli nikielezea serikali, najua jeshi la polisi serikali wao, nikidai wanilipe mtoto hawezi kulipa mtoto, ukidai kulipa AKWELINA, AKWELINA halipwi. Wao kama jeshi la polisi wanipe ridhaa. Makishapiga risasi kashakufa, kutaka AKWELINA arudi, arudi, kutaka kumuona AKWELINA arudi, wao wanipe gharama za AKWELINA tu, kama kuna polisi kweli
Hilo kwako litakuwa sawa.
itakuwa fiti.
Okay.
Hapana, huwezi kuwa na chuki na serikali. Serikali utakuwa na chuki na serikali itakuwa ni uwezo mtu muungwana. Sio serikali niangalie kweli, serikali imefanya jambo hili ni kweli. Sasa wanipe ridhaa ile sababu serikali.
Wadogo zake AKWELINA vipi maendeleo yao kwa sasa?
Wadogo zake wanahangaika hangaika tu barua ni tu.
Mpaka sasa unadhani kuna maswali gani ambayo hayajajibiwa unayo kichwani kuhusiana na kifo cha mtoto wako?
Kwa kweli mimi nashangaa, kwani wadanganye? Yuko mtu mmoja anaitwa, alikuwa wakati alikuwa meneja wa masoko, sijui ni nani, sijui sitamkumbuka. Akaniambia bwana, sisi tutakuja tu. Alikuwa meneja wa masoko huyo. Tangu asikia AKWELINA hakuna mtu aliyekuja hapa. Tangu serikali iondoke hapa hakuna mtu aliyekuja tena hapa. Basi
Kitu gani kimebadilika baada ya kuondoka kwa mtoto wako kwenye maisha ya hapa nyumbani?
maisha yanabadilika sababu ile raha tulikuwa tunayo tunabaki kwenye ulofa tu. Tulikuwa tunamtegemea, sasa tunabaki kwenye ulofa tu, hamna kwenda mbele wala kusogea.
Ukikaa sasa hivi nyumbani, najua una muda unaangalia picha za mtoto wako, nini ambacho kinakujia akilini?
Naangalia picha zile, nasema kwa kweli angekuwa hai na mwendo wake mzuri, umbo lake safi, unakuta leo nakunywa chai. Hasa leo chai sinywi tena, chai sinywi, ishamwagika ile. Basi ikawa mimi na hangaika hangaika hivyo, hakuna mtu aninyanyoa, hakuna cha kusema yule babu yule baba yule.
Kitu gani ukikaa sasa hivi ukikumbuka kuhusiana na AKWELINA huwa unatabasamu?
AKWELINA kitu nilikuwa nakaa napenda, nakumbuka sasa hivi alikuwa ananipigia simu, baba shikamoo, marahaba. Anakuja nyumbani, baba shikamoo, hujambo, sijambo. Kwa kweli alikuwa ananipa salamu. Salamu alikuwa ananipa. Bahati mbaya alikuwa hajaajiriwa, aje angalau anipe hata pesa. Alikuwa kama alikopewa pesa ya benki, ile pesa amekula, hakuna mtu ameiona. Kama alikupa pesa benki, ile pesa ameitafuna, haikuonekana hapa. Nipate pesa ya kunina ndio benki imemkopea akiwa anasoma, hakuna hata senti.
Simu yako ya mwisho kuzungumza naye, mlizungumza nini?
Simu yangu ya mwisho alikuja hapa, Tukazungumza, akaniambia baba, mimi nakwenda shule. Nikamwambia mwanangu, nenda ukapambane. Akaniambia naenda kupambana baba, sitakumbuka tarehe na mwezi na siku. Aliniambia baba, naenda kupambana, uniombee Mungu. Nikamwambia mwanangu, nenda takuombea Mungu tu, utafanikiwa. Sasa kwenda kumwombea Mungu AKWELINA huyo huyo kwa naye nisima nipigia baba habari, hujambo si jambo. Ananiambia sijui tarehe gani atakuja nyumbani. Hakuonekana tena, risasi kichwani. Naye akaleta AKWELINA maiti. Maiti ana story, maiti ana habari. Basi
Pole sana mzee.
nashukuru sana.